Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unakuwa na muda maalum, muda na mkakati wake pamoja na execution au strategy ambayo tumeipanga. Kwa hiyo kwa execution plan ambayo tulionayo, mradi huu utaenda kwa muda wa miezi 6, na kwenye hii miezi 6 kuna locations ambazo zimeshachaguliwa katika kila Jumapili ndani ya miezi 6 hii Konde Mgahawa itakuwa inakwenda. Tumeamua kuifanya mobile kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi kadiri inavyowezekana.
Okay.
Lakini kubwa ni tungependa tu kuwaambia Watanzania wenzetu ni kwamba Harmonize amefanya jambo la kutoa kushare na Watanzania wenzake wasio na kipato au wasioweza hata kuafford. Kuna siku ambazo mtu anaamka asubuhi hajui hata anakula nini au ataishi vipi, anakuwa hana hiyo nini uwezo.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba anawakumbuka wenzake ambao walitoka naye mbali, na anakumbuka yale maisha ambayo yeye aliyapitia. Na binadamu mara nyingi huwa tunapita kwenye mapito magumu, lakini katika yale mapito magumu huwa ni rahisi sana kusahau shida au kusahau wenye shida. Kwa hiyo kikubwa anachokifanya Harmonize ni kuwakumbuka wale ambao walikuwa na wenye matatizo au wale ambao wana shida, wenye uhitaji katika siku kama hii. Tunajua kwamba hawezi akawalisha watu wote ambao wana uhitaji wa chakula, lakini walau kidogo ambacho amekuwa nacho basi ameweza kuwasaidia wenzake na kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba anathamini kule alikotoka na anawathamini pia mashabiki zake, kwa sababu Harmonize anaamini kwamba mashabiki zake ni watu wenye kipato kidogo. Kwa hiyo ni jambo jema na sisi tunaamini kwamba Watanzania mtalipokea vizuri, kwa sababu mwanzoni pia tulipata kama kubeza kwa swala hili. Sasa tunaamini kwamba litapokelewa vizuri. Msaada mara nyingi usipoeleweka au ukitafsirika vibaya unakuwa unakosa ile support. Kwa hiyo tunaamini kwamba support hii iliyoonyeshwa leo imeonyesha kwamba tumeeleweka na Watanzania walijitokeza hapa wanaonyesha kwamba wamekubali na wamefurahia hili jambo, na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa Mama Sofia Mjema, mkuu wa wilaya, sorry, Mama Sofia Mjema kujitokeza kwenye shughuli hii, kwa sababu aliyoyasema pia yanaonyesha kwamba amekubali swala lililofanyika hapa kwenye wilaya yake ili tuweze ku launch hii shughuli, na vile vile tutaendelea kwenye maeneo mengine. Siwezi kuyataja maeneo yote kama mnavyotaka, lakini maeneo haya tutayataja kadiri muda unavyoenda. Endelee kufuatilia social media zetu, mtaweza kujua kinachoendelea. Lakini kubwa, naomba kuwakumbusha Watanzania wote kuendelea kuvote kwa ajili ya Harmonize ili aweze kuchukua tuzo ya msanii bora wa Afrika kwenye MTV EMA Awards. Unaenda kwenye www.mtvema.com, unaweza ukaklik pale kwenye picha ya Harmonize na unaweza ukapiga kura mara nyingi kadiri inavyowezekana.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama ambavyo unaona Harmorapa naye amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuja kusapoti juhudi za Harmonize. Harmorapa, mambo vipi?
Poa, niambie boss.
Kitu gani kimekuvuta mpaka umekuja kumsapoti wajina wako?
Unajua kwa sababu unajua kwamba alichokifanya sio kidogo, unajua afu ni kitu fulani cha kitofauti afu cha historia nyingine, unaona. So kwa hiyo akijai kutokea, afu sometimes anasema kutoa ni moyo sio tajiri, sio kama ni tajiri, ila kwamba ameamua kujitoa nini, unajua zile hivyo yani. So kwa hiyo kuna wasanii wakubwa zaidi yake, lakini hawajaweza kufanya kitu kama hichi, lakini ameweza nini, unajua kitu cha kumpongeza sana.
Umebahatika kupata chakula kutoka pale?
Unajua saizi ndo nakuwa na kamo, ndo naingia kozi, nilikuwa niko mbali, unajua, so ndo naingia, so si kila kitu kitakaa sawa.
Baada ya kusikia Harmonize anakuja na kitu kama hichi, wewe kitu gani kilikuja haraka haraka? Una support ama unaona?
Mimi naweza nikamsupport, unajua kozi, najua mfano nikimzungumzia Jiga shemeji, so amefanya vitu vingi, amesikia nika sound kwamba nikamwelekeza jinsi gani ilivyokuwa kati ya mimi na yeye, so kwa hiyo akasema kama ni hivyo anafanya kitu beta inakuwa inapendeza, akanitumia kama dola 15 hivi thousand, unajua, so akanambia unaweza ukatoa kama dola 3,000 ukachangia hiyo harakati na hiyo movement ili watu waweze kupata chakula.
Wewe kama msanii mkubwa kabisa hapa Bongo, hii inakufunza nini?
Inanifunza nini? Inanifunza ni kwamba kutoa ni moyo sio tajiri. Afu inabidi kiheshimu kidogo.
Harmonize ni moja ya watu ambao wana majina yanafanana fanana na wewe na elements zenu zinafanana. Ana demu wa kizungu, una demu wa kizungu. Kuna watu wanasema kwamba demu wake wa kizungu ndio aliyemuonga ameweza kupata kufanya kitu kikubwa kama hiki. Vipi wewe demu wako wa kizungu amekuonga au bado tunasubiri subiri?
Hiyo unajua inakuwa bado kwa sababu ni mapema sana, unajua, sababu hata kama ni yeye ilikuwa haikuwa moja moja alipokuja moja kwa moja akaanza kufanya kila kitu, so step by step, hatua by hatua, unajua zile.
Kwa utarajie ndoa lakini.
It depend, lakini si unajua hiyo ni mipango ya Mungu, unajua akijalia akileta ishara inaweza kawa hivyo.
Harmorapa umetisha.
Asante.
I know.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.